Askofu Mkuu mstaafu Ndingi Mwana A'nzeki kama kiongozi aliyejitolea zaidi katika kudumisha haki na usawa. Akizungumza kwenye misa maalum ya kumwombea mwenda zake, Askofu Obanyi Joseph ambaye ni mwenyekiti wa tume ya mawasiliano katika kanisa Katoliki na askofu wa jimbo la Kakamega, aliwataka Wakenya na waumini wa kanisa Katoliki kuyaiga maisha yake marehemu. Aidha, maombi maalum yalifanywa kwa ajili ya wahudumu wa afya waliotajwa kuwa miongoni mwa watu wanaokabiliwa na tishio kubwa la kuambukizwa virusi vya korona.
Archbishop Ndingi retired in the year 2007 and has been ailing for quite some time. He has been resting in the diocese in Ruaraka, and on Tuesday evening, March 30th, he passed on. Archbishop stood for justice and truth. He spoke the word of God with courage, especially during the Kenya struggle for multi-party democracy. He was a simple pastor and most accessible to all. And we pray, together with all the Kenyan fraternity, that his soul will rest in eternal peace. On the same note, we pray for all the health workers and caregivers that the good Lord may protect and keep them safe in their line of duty. Those are our soldiers in the first line. We also pray for men and women and youth who must risk their lives through diverse means of communications, the media, in order that we may receive periodic updates and news on the same. That's a daring act. We sincerely salute all those in the front line in different fields fighting against this deadly disease. With the help of God, we pray that the doctors and scientists and researchers may soon develop a successful coronavirus vaccine.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo na kuandamana nasi tangu tulipoanza matangazo haya hadi tamati yake. Tunafurahi sana kuwa pamoja nawe katika kukupasha taarifa hizi. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, kaka Injendi, Okedi, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, mtangazaji mwenzangu Damian Evans, kila mmoja anasema asante kwako, lakini la muhimu zaidi pia zingatia usafi na kanuni zote ambazo zinawekwa ili kujikinga wewe, kumkinga mwenzako dhidi ya virusi vya korona. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kuombea uwe na usiku mwema. Kwa heri.